Inawezekana yakaja yakabadilika mawazo ya Mwenyezi Mungu baadaye. Sasa akianza na kilima hiki lan, anajua kabisa hapa tayari nishakatishwa tamaa. Wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi ya mja huu inapofikwa na muda wa kuondoka. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, halahala turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhai tuliokuwa nao unatudanganya tu, uzima tuliokuwa nao unatudanganya tu. Tafuta maisha ya dunia, lakini wallahi jikite mno kwa ajili ya maisha ya akhira. Hujakatazwa kuitafuta dunia, hakuna alokatazwa. Mungu amekwambia tafute dunia, lakini walal akhiratu khairu wa abqa, ila akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki. Itafute dunia upate chochote kwa ajili ya kukusababishia wewe ufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qarun alipofanya kibri kwa mali aliyokuwa nayo, kwa hazina alizokuwa nazo, watu walikuwa wanamnasihi Qarun, usifanye hivyo, hicho kibri unachokifanya hapana, hiyo mali yupo aliyokupa. Katika historia ya Qarun alikuwa ni fukara wa kutupwa, lakini Mwenyezi Mungu akaja akamruzuku mali. Ile mali ikawa ndio sababu ya nini? Ndio sababu ya kumpoteza. Na ndio maana tunaambiwa wakati unapokaa unaomba ya Rabbi nipe mali, nipe mali. Usiombe mali tu, kwanza muombe Mwenyezi Mungu akupe mali, lakini muombe akupe hiyo mali na uitumie pale anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakaa vikao vya usiku, unakesha visimamo vya usiku vyote unavimaliza. Ya Rabbi atini kadha, Mwenyezi Mungu nipe hiki, nipe hiki, nipe hipi. Mwenyezi Mungu anakuja kukunyoshea mambo yako kidogo tu. Basi kwa sababu hujamuomba Mwenyezi Mungu kile ulichomuomba, alafu ukamuomba ukitumia anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapewa kimtaji cha kufungua genge. Ulikuwa unaswali alfajiri kila siku, lakini baada ya kupata kile kimtaji huna habari na alfajiri tena. Unaamshwa na adhana, hayya ala sala, hayya ala falah. Wewe ndio kwanza unakusanya virago vyako, unakusanya vifuko vyako, unakimbilia sokoni. Nini? Mwenyezi Mungu amekupa kidogo. Kwa hiyo Karuni anaambiwa hicho ulichopewa umepewa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hicho hicho, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, itafute akhira kwa hiyo mali aliyokuruzuku Mola wako, lakini dunia yako pia usifanye nini? Usisahau. Itafute na dunia, ila usibobee katika dunia. Tafuta dunia, lakini akhira itafute sana. Unatakiwa ule vizuri, uvae vizuri, uwe na kipando kizuri, uwe na kila kitu kizuri katika vitu vya dunia. Ni halali na tumeelekezwa hivyo. Lakini la tansa nasibaka, akhira ndiyo bora na ndiyo yenye kubaki. Sisi bahati mbaya wengi wetu tumebezi katika dunia tu. Mtu anahangaika we, lakini ndugu yangu Muislamu, riziki anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara kwa mara tunatoa kile kisa cha wale maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina walipomwacha Bwana Mtume katika mimbar kwa sababu ya msafara wa kibiashara umetoka Syria, umetoka Sham, ukaingia pale Madina, wakamkimbia Bwana Mtume akiwa katika hutuba katika mimbar, wote wakaondoka, wakabaki maswahaba 12 wakisikiliza hutuba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Mungu aliwaambia nini? Alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ma inda Allahi khairu min allahwi wa min at-tijara, waambie hao waliotoka, hakuna kilicho bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si lagawi wala upuuzi wala pumbao, sio bora kwa Mwenyezi Mungu, na mbora wa kuruzuku ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaweza wakatoka pale wakakimbilia kule wanakoenda, lakini wasipate kile ambacho walichokimbilia. Huku wamekosa, kule pia wamekosa, lakini baya zaidi wamepata hasara za Allah, wamepata nini? Hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakusanya viragorago zako, vifukofuko vyako, adhana ndio iliyokuamsha, unaondoka zako, unafika Mandela Road pale, unavuka, unakutana na gari linakugonga pale pale, khalas, mambo yashamalizika. Lakini ni adhana ndio iliyokuamsha, unaenda na kidhibiti mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Atakuuliza ilikuwa kuwaje mja wangu? Utasema ukweli, ya Rabbi, adhana ndio iliyoniamsha, lakini kwa sababu ya jeuri niliyokuwa nao, kwa sababu ya kibri nilichokuwa nacho, kwa sababu ya ujahili niliokuwa nao, nilipuuza ile adhana, nikaona si chochote si lolote. Sasa hapo unategemea upate salama mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, mcheni Mwenyezi Mungu na nafsi ziangalie zimetanguliza kipi kwa ajili ya kesho. Sisi ni wapita njia tu, muda wote tutaondoka, hatuna guarantee na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna mkataba na Mwenyezi Mungu tutaishi mpaka muda gani. Mungu ndo anafahamu hii siri na ndio maana katuficha. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ameumba uhai na umauti ili akupeni mtihani, nani kati yenu nyinyi atafanya amali zilizokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu tujalie katika wale ambao wenye kujikita katika amali zilizokuwa nzuri.